Licha ya wastaafu wa maeneo mbalimbali kufika katika kituo cha mjini kuhakiki taarifa zao, mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF imesogeza huduma hizo katika maeneo ya karibu ili kuondoa usumbufu kwa wananchi wake kufuata huduma hizo maeneo ya mbali. Lila Hamisi ana maelezo zaidi.
Hayo yameelezwa na afisa habari na masoko mwandamizi ZSSF Biraya Hamdani Hamisi huko katika ukumbi wa TC Dunga wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja katika mwendelezo wa zoezi la uhakiki kwa wastaafu wa mfuko huo. Amesema wastaafu wengi wamekuwa wakihakiki taarifa zao mjini licha ya huduma hizo kusogezwa karibu ya maeneo yao wanayoishi.
Pengine tunajua hawa wako wilaya kati, lakini kutokana na hali halisi na mazingira na afya zao pengine wamehamia maeneo mangapi. Lakini hapa tunatarajia pengine kwenye wastaafu wasiopungua 4,000 5,000 wanaweza kuwa wanatoka katika maeneo ya karibu. Lakini hata hivyo inawezekana wazee wengine, kwa kuwa zoezi la uhakiki bado linaendelea katika kituo chetu cha Kariakoo mjini, wazee wengine wanatoka maeneo ya huku wanafika kule mjini, wanakuja kufuata uhakiki, lakini pia na huduma zao. Kwa hiyo wanaona bora wamalize zoezi hili kamili. Kwa hiyo ile idadi ambayo tunaitarajia kuhakiki katika wilaya ya Kati isifikie, kwa sababu wengine wameshakamilisha zoezi hili katika kituo chetu kile cha mjini.
Akizungumza mara baada ya uhakiki wa taarifa zake, Mzee Suleiman Kaibu Vuai ameuomba uongozi wa ZSSF kuongeza posho kwa wastaafu waliostaafu muda mrefu ili waweze kujikimu kimaisha.
Kwa vile tunaomba tusaidiwe, walau ziongeze kidogo.
Hii imekuwa rahisi zaidi hasa sana. Tunashukuru hasa kutupunguzia nauli, mwendo si haba, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Kwa kutujalia kupata pensheni kwa kila mwisho wa mwezi bila ya kuchelewa. Na ninaomba dua kwa Mwenyezi Mungu, serikali aipe uwezo zaidi, na hawa watu wa pensheni na wao waongezwe chochote.
Zoezi hilo kwa wilaya ya Kati litaendelea kwa siku 3 ikiwa ni mwendelezo wa uhakiki wa wastaafu wanaopokea pensheni zao mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF kuhakiki taarifa zao, ambapo jumla ya wastaafu 11,100 wanatarajiwa kuhakikiwa taarifa zao katika vituo mbalimbali. Leila Hamisi, Island TV.